Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Na mchezaji yoyote katika ligi ya Tanzania, na sio kwa maneno kwamba Phiri anaonyesha tangu Simba tumempiga Nyasa Big Bullet nyumbani kwake goli 2, Phiri kafunga. Tumekuja kwa Mkapa, Phiri kafunga. Tumekwenda Primeiro de Agosto Angola, Phiri kafunga. Leo Phiri kafunga tena. Tumzungumzie nini kwa Phiri? Kumlinganisha Phiri na mchezaji yoyote Tanzania ni dhambi mzee.
Haiwezekani.
Ni dhambi kubwa sana. Yaani Phiri ni mchezaji wa level ya pekee kabisa. Ni mchezaji wa level ambaye anakwenda kucheza hata katika ligi ya UEFA.
Yeah.
Yes.
Hivi Bigi, tukiachana na ushabiki, ukiangalia Yanga pale katika Aziz Ki na Faisal Salum, wewe unahisi pale nani wa kukaa benchi ukiacha ushabiki wa Simba?
Yeah. Yeah. Hao wote wawili. Kukaa benchi kwenye timu gani?
Timu yao yenyewe.
Amia inihusu babu, mimi nawasubiri tarehe 23, mimi naambia Yanga wa nini babu? Mimi nanihusu nini? Mimi hata mechi yao leo siangalii. Mimi nawasubiri tarehe 23 kwamba waje anakuja kuwashona. Sisi wote tulipiga mazoezi kuelekea tarehe 23. Mechi tulimaliza tangia Angola. Tuliwafunga 3-1, tumekuja kuweka misuli sawa. Tarehe 23 mimi mechi yao leo siangalii. Watavyopata matokeo watajua wenyewe, ila tarehe 23 tunawasubiri hapa tuje kuwashona, tukae kileleni zaidi.
Tuma salamu kwa Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda.
Faza babangu kabisa. Yaani babangu namwambia vipi? Kwamba babangu naamini mwaka huu anakwenda kunipa kombe la klabu bingwa Afrika, kombe la NBC kashapiga tiki. Mimi nimwambie kwamba alikuwa wapi mzee wangu? Tunateseka sisi kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ampeleke peponi kwa makubwa anayofanya ndani ya Simba. Father Juma Ramadhani Mgunda. Salute sana kwake. Salute sana kwake.
Bana Bigi poa.
Asante sana.
Bana mzee inakuwaje?
Tuko vizuri. Yeah.
Kuelekea hatua ya makundi sasa. Unategemea nini ama Simba unaiona wapi? Je, tutafika robo finali kama ambavyo wao wanategemea kufika ama nusu finali kabisa ikiwezekana?
Sisi target yetu mwaka huu tufike nusu. Tunataka nusu finali, robo tushaingia sana karibu mara 4 au mara 3. Kwa hiyo tushaizoea, ni kwetu ni jambo la kawaida. Lengo letu tufike nusu mpaka final, turudi na kombe hapa. Nikwambie kitu, Simba Sports Club tumejipanga, tuko imara. Hatujasajili kwa kusajili tumfunge Yanga, no. Tunasajili kimataifa. Sisi target yetu kubwa tuende kimataifa. Ujue hapa makaburi mengi tumeyazika hapa. Kila mtu anaokuja hapa tunamzika.
Unazungumziaje Phiri? Goli pekee la Phiri ndilo linalopeleka Simba au linaipa Simba uhakika wa kwenda hatua nyingine ya makundi. Unazungumziaje Phiri? Leo kafunga.
Tumepatia kwa Angola.
Je, ni mwendelezo? Ataendelea kufunga?
Kwanza si hapa leo tulikuwa kama tunasafisha njia. Tulishamaliza shughuli toka tuko Angola. Hapa leo tulikuja kama kusafisha njia. Kwa hiyo njia tushaisafisha, tushamaliza. Sasa hivi tushamaliza, tunasubiri makundi na tunasubiri tarehe 23. Tarehe 23 tuna uhakika wa kushinda goli 2.
Simba yuko makundi sasa. Yanga anacheza mida ya saa 3.
Ndio.
Je, unaambia aje watani hawa? Je, watatoboa kweli pale Hilali Sudani?
Nilishasema toka asubuhi kati mnanioje. Nilishasema leo wanafungwa goli 3. Wanafungwa goli 3. Wakisharudi hapa ndo tutajua, ndo tutamwambia kati ya mwanaume na mwanamke nani anaojua.
Bwana, tamba mbele ya kamera, tamba, waambie mashabiki wa Simba, waambie Yanga pia, wape salamu. Saa 3 wanakipiga pia nao.
Mashabiki wa Simba kwa cha kwanza tumetoka tunafurahi. Na kuanzia leo hii hapa tukishatoka hapa tulishasema tuna msemo wetu wana Simba wote, tukishatoka hapa tarehe 23 kila mwana Simba atakuja hapa uwanjani tunasema tunang'ata. Tunang'ata. Na tunang'ata. Huu msemo kuanzia leo kila mwana Simba aweke kichwani. Tarehe 23 tukija hapa tunang'ata.
Tunang'ata. Bwana, mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Sina
Asante sana kaka.
Tiliza.
Bana, hivi Simba unaizungumziaje dada?
Simba iko poa, wewe unaionaje kwa mtazamo? Wewe unaionaje kwa mtazamo? Simba iko vizuri. Hatuna wasiwasi. Tumetulia kama maji ya mtungini au barafu lile. Yaani tumepoa yani. Mambo yetu kimya kimya, tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Hatunaga kelele mengi.
Hivi leo kuna mchezo saa 3 usiku.
Niambie mchezo ulioisha saa hizi, hiyo saa 3 usiku mimi siuelewi.
Wa si Mtanzania lakini.
Mtanzania, lakini Mtanzania kaushindwa yeye. Yeye kaushindwa Mtanzania kwa sababu uzalendo hana. Yeye alikuwa anakuja anawapokea watu hapa. Mimi sifanyi hivyo. Mimi Utanzania wangu na nyamaza kimya kimya. Wewe niulize mechi ya saa hizi imeishaje?
Okay, baada ya mechi hii unaenda katika group stage katika klabu bingwa barani Afrika. Unahisi Simba ikifika hata robo?
Yaani sisi nikwambie matarajio yetu nusu sio robo.
Huko robo hata kama tukifika hata wewe huwezi kunishangaa.
Wewe huko tushaenda sana.
Umenielewa? Na nina imani na yule baba. Tunaweza tukafika.
Yaani unamaanisha Mgunda una imani naye?
Naam, naam.
Apewe mkataba, apewe mkataba.
Apewe mkataba.
Wamesema wanamsubiria, watampa mkataba baada ya mechi ya tarehe 23 kumalizika.
Unajua Simba mambo yao hawanaga kelele, kwa sababu kwanza tuna msemaji msomi, viongozi wote wamekamilika,
Kashaonesha, mpe
Wasomi
wasomi wote. Sisi sio kama yule Ashura nani cheupe yule.
mpe salamu, tumpelekea mahali.
Ashura cheupe yule maneno mengi. Alafu maneno hayo hayo ndio walikuwa wanamfanya wale waonekane. Wewe sasa hizi unamsikia?
Ashura Cheupe unamaanisha nani? Haji Manara?
Wewe mjui? Ah, kumbe sasa unamjua.
Anajijua.
Anajijua mwenyewe, tumpelekea mahali.
Anajijua mwenyewe.
Wewe mjui?
Mwambie tunampelekea mahali.
Ndio yeye, mpe salamu.
Ampe salamu, tumpelekea mahali.
Mwarabu wa msondo yule.
Umesikia? Alikuwa anaombea leo ikiwezekana Simba mpoteze mechi yao. Unamwambia nini?
Kachemsha. Hiyo tumeshamstukia, ilikuwa zamani. Sasa hivi yani atasubiri.
Umesikia?
Na asiwadanganye wenzake, awaambie ukweli.
Mwambie kashaombaga
Asiwadanganye wenzake, awaambie ukweli.
wala
Kwa sababu vitu anafanya makusudi kusudi apewe likizo asitangaze Yanga. Yule ni mwanachama wa Simba halali kabisa, nikwambie labda. Ila Simba sasa hivi hawamtaki.
Hivi dadangu Aziz Ki na Chama nani mchezaji mzuri?
Wewe.
Sasa
Swali hilo hatutaki. Swali hilo hatutaki.
mtangazaji unamfananisha Chama, unamfananisha Chama.
Narudia.
Chama achana nayo.
We, dunia nyingine hiyo.
Chama achana naye, dunia nyingine Chama baba.
Chama cha
Acha baba, usimfananishe bwana wewe, huyo nani?
Kwa kuna Aziz Ki wangapi ili umpate Chama mmoja?
Yaani nikwambie kitu, nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Hata waje 10 hawamwezi.
Simba kikifuatilia kitu, ukiona wamekiacha, ujue hakina thamani kwao.
Yes.
Umeona Fili?
Ndio.
Sio wamemfuatilia.
Ndio.
Wakamtuliza, wakanyamaza kimya. Watu wameenda mpaka kule, akamwambia jamani, mimi tayari nimeona mkataba wapo. Siwezi kuondoka kokote. Umeona? Saa hizo wamemfuatilia Manzuki, Manzuki, Manzuki. Kaambia jamani, mimi sitaki jamani. Niacheni kama nilivyo. Sasa wasubiri mambo mazuri Simba atakayekuja.
No doubt.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki na wapenda wote, na tushikamane, tunapenda, tunapendana, tunasubiri tarehe 23 tujaze uwanja.
Tunasubiri tarehe 23. 23. Mtamfunga? Mapema. Mapema.
Yaani yule kama kibao kashakigeuza.
Mazoea, mazoea.
Juu chini, chini juu. Unapoambiwa mbele geuka unakuwa wewe wa nyuma wa mwisho.
Wa mwisho swali.
Na nataka aniambie yeye mtangazaji, nikikwambia hapa mbele geuka unakuwa wangapi wewe? Wa kwanza.
Jijibu mwenyewe.
Ukiambiwa nyuma geuka unakuwa ngapi? Wa mwisho. Huu mziki ndio umeanza.
Asante dadangu.
Asante na wewe.
Tuko vizuri. Yeah.
Kuelekea hatua ya makundi sasa. Unategemea nini ama Simba unaiona wapi? Je, tutafika robo finali kama ambavyo wao wanategemea kufika ama nusu finali kabisa ikiwezekana?
Sisi target yetu mwaka huu tufike nusu. Tunataka nusu finali, robo tushaingia sana karibu mara 4 au mara 3. Kwa hiyo tushaizoea, ni kwetu ni jambo la kawaida. Lengo letu tufike nusu mpaka final, turudi na kombe hapa. Nikwambie kitu, Simba Sports Club tumejipanga, tuko imara. Hatujasajili kwa kusajili tumfunge Yanga, no. Tunasajili kimataifa. Sisi target yetu kubwa tuende kimataifa. Ujue hapa makaburi mengi tumeyazika hapa. Kila mtu anaokuja hapa tunamzika.
Unazungumziaje Fili? Goli pekee la Fili ndilo linalopeleka Simba au linaipa Simba uhakika wa kwenda hatua nyingine ya makundi. Unazungumziaje Fili? Leo kafunga tena.
Uhakika tumepatia kwa Angola.
Je, ni mwendelezo? Ataendelea kufunga?
Kwanza si hapa leo tulikuwa kama tunasafisha njia. Tulishamaliza shughuli toka tuko Angola. Hapa leo tulikuja kama kusafisha njia. Kwa hiyo njia tushaisafisha, tushamaliza. Sasa hivi tushamaliza, tunasubiri makundi na tunasubiri tarehe 23. Tarehe 23 tuna uhakika wa kushinda goli 2.
Simba yuko makundi sasa. Yanga anacheza mida ya saa 3.
Ndio.
Je, unaambia aje watani hawa? Je, watatoboa kweli pale Hilali Sudani?
Nilishasema toka asubuhi kati mnanioje. Nilishasema leo wanafungwa goli 3. Wanafungwa goli 3. Wakisharudi hapa ndo tutajua, ndo tutamwambia kati ya mwanaume na mwanamke nani anaojua.
Bwana, tamba mbele ya kamera, tamba. Waambie mashabiki wa Simba, waambie Yanga pia, wape salamu. Saa 3 wanakipiga pia nao.
Mashabiki wa Simba kwa cha kwanza tumetoka tunafurahi. Na kuanzia leo hii hapa tukishatoka hapa tulishasema tuna msemo wetu wana Simba wote, tukishatoka hapa tarehe 23 kila mwana Simba atakuja hapa uwanjani tunasema tunang'ata.
Tunang'ata na tunang'ata. Huu msemo kuanzia leo kila mwana Simba aweke kichwani. Tarehe 23 tukija hapa tunang'ata.
Tunang'ata. Bwana, mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Sina
Asante sana kaka.
Tiliza.
Bana, hivi Simba unaizungumziaje dada?
Simba iko poa, wewe unaionaje kwa mtazamo? Wewe unaionaje kwa mtazamo? Simba iko vizuri. Hatuna wasiwasi. Tumetulia kama maji ya mtungini au barafu lile. Yaani tumepoa yani. Mambo yetu kimya kimya, tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Hatunaga kelele mengi.
Hivi leo kuna mchezo saa 3 usiku.
Niambie mchezo ulioisha saa hizi, hiyo saa 3 usiku mimi siuelewi.
Wa si Mtanzania lakini.
Mtanzania, lakini Mtanzania kaushindwa yeye. Yeye kaushindwa Mtanzania kwa sababu uzalendo hana. Yeye alikuwa anakuja anawapokea watu hapa. Mimi sifanyi hivyo. Mimi Utanzania wangu na nyamaza kimya kimya. Ndio. Wewe niulize mechi ya saa hizi imeishaje?
Okay, baada ya mechi hii unaenda katika group stage katika klabu bingwa barani Afrika. Unahisi Simba ikifika hata robo?
Yaani sisi nikwambie matarajio yetu nusu, sio robo. Huko robo hata kama tukifika hata wewe huwezi kunishangaa.
Wewe uko tushaenda sana.
Umenielewa? Na nina imani na yule baba. Tunaweza tukafika.
Yaani unamaanisha Mgunda una imani naye?
Naam.
Apewe mkataba, apewe mkataba.
Apewe mkataba.
Wamesema wanamsubiria watampa mkataba baada ya mechi ya tarehe 23 kumalizika.
Unajua Simba mambo yao. Hawanaga kelele kwa sababu kwanza tuna msemaji msomi.
Kashaonesha, mpe
Viongozi wote wamekamilika. Wasomi wote. Sisi sio kama yule Ashura nani cheupe yule.
Mpe salamu, tumpelekea mahali.
Ashura cheupe yule maneno mengi. Alafu maneno hayo hayo ndio walikuwa wanamfanya wale waonekane.
Yes.
Wewe saizi unamsikia?
Ashura cheupe unamaanisha nani? Haji Manara?
Wewe mjui? Ah, kumbe sasa unamjua.
Anajijua.
Anajijua mwenyewe, tumpelekea mahali.
Anajijua mwenyewe.
Wewe mjui?
Mwambie tunampelekea mahali.
Ndio yeye, mpe salamu.
Ampe salamu, tumpelekea mahali.
Mwarabu wa msondo yule.
Umesikia? Alikuwa anaombea leo ikiwezekana Simba mpoteze mechi yao. Unamwambia nini?
Kachemsha. Hiyo tumeshamstukia, ilikuwa zamani. Sasa hivi yani atasubiri.
Umesikia?
Na asiwadanganye wenzake, awaambie ukweli. Asiwadanganye wenzake, awaambie ukweli. Kwa sababu vitu anafanya makusudi kusudi apewe likizo asitangaze Yanga. Yule ni mwanachama wa Simba halali kabisa, nikwambie labda. Ila Simba sasa hivi hawamtaki.
Hivi dadangu Aziz Ki na Chama nani mchezaji mzuri?
Wewe.
Naomba nitoke basi.
Swali hilo hatutaki. Swali hilo hatutaki.
Mtangazaji unamfananisha Chama, unamfananisha Chama.
Narudia.
Chama achana nayo.
We, dunia nyingine hiyo.
Chama achana naye, dunia nyingine Chama baba. Acha baba, usimfananishe bwana wewe, huyo nani?
Kwa kuna Aziz Ki wangapi ili umpate Chama mmoja?
Yaani nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Hata waje 10 hawamwezi.
Nikwambie kitu. Simba kikifuatilia kitu, ukiona wamekiacha, ujue hakina thamani kwao.
Yes.
Umeona Fili?
Ndio.
Sio wamemfuatilia.
Ndio.
Wakamtuliza, wakanyamaza kimya. Watu wameenda mpaka kule, akamwambia jamani, mimi tayari nimeona mkataba wapo.